Watoto wako na memory verse, wacha waangalie.
Zaburi 30 mstari wa 1 inasema, na kuinulia macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Zaburi 34 mstari wa 18 unasema, Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo, nao waliopondeka roho. Wa Zaburi 34 unasema mstari Zaburi 34 inasema mstari wa 6, huyu maskini aliita Bwana akaokoa na taabu zake zote. 11:35 it says, John 11:35 it says, Jesus wept.
Nuhu alijenga safina, wanyama wote waliingia.
Alijenga safina, wanyama wote wanaingia.
Twiga na tembo na simba pia, twiga na tembo na simba pia, twiga
Na tembo na simba pia, twiga na tembo na simba pia.
Twiga na tembo na simba pia, twiga na tembo na simba pia.
Twiga na tembo na simba pia, twiga na tembo na simba pia.
Mvua ilinyesha sana, mvua ilinyesha sana, mvua ilinyesha sana, mvua ilinyesha sana. Every day, pray every day. Read your Bible, pray every day if you want to grow. Read your Bible, pray every day, pray every day, pray every day. Read your Bible, pray every day if you want to grow. If you want to grow. If you want to grow, read your Bible, pray every day if you want to grow. If you want to grow. If you want to grow, read your Bible, pray every day if you want to grow. Some buku yago botambe, saba botambe, saba botambe. Some buku yago saba botambe nalyora kine. Some buku yago botambe, saba botambe, saba botambe. Some buku yago saba botambe nalyora kine. Nalyora kine. Nalyora kine. Some buku yago saba botambe nalyora kine. Waganga wanasema Yesu amekufa, na sisi tunasema Yesu yu hai. Waganga wanasema Yesu amekufa, na sisi tunasema Yesu yu hai. Nasikia kichwa, tumbo na mgongo, kifua na magoti, mikono na miguu. Yesu yu hai. Nasikia
Tumbo na mgongo, kifua na magoti.
Prophecy.
The Messiah will be betrayed by a close friend. The Messiah will use God's strength to rule over Israel. He will reign from Mount Zion. He will give victory over his enemies.
The Messiah will be betrayed by a close friend to rule over Israel. He will reign from Mount Zion. He will give victory over
Mnaendeleaje? Asante sana kina mama, nitawahi kuwapatia pongezi kwa rally ambao mlifanya wiki juzi kule. Hiyo rally ilikuwa kwa mitandao, na hadi sasa hivi kuna ma region yanataka kujiunga na region yetu kwa sababu ya marali. Hivyo pongezi sana kwa sababu region ya Gucha, region ya Kisii Central, baadhi ya makanisa yamesema yanataka kujiunga pamoja nasi katika mambo ya CD. Kwa hivyo wamama, pongezi na mbarikiwe. Kama haingekuwa ni mchango wa leo, ningewanunulia soda kesi moja, lakini wiki ijayo mama makofi, walifanya kazi nzuri. Na mnapopata mambo ya nyimbo, mmefunzwa set piece, msiende kulala eti mnaenda competition tu. La hasa, hapana. Ebu mama simama, wazee simama. Wazee wanaweza angalia kwa vitabu na vijana, lakini wamama nyinyi, yule kondakta wenu ako wapi? Ule wimbo alafu tuanze nakala za wimbo, lakini wamama nyinyi najua kila kitu kiko ndani. Bwana asifiwe. Pigia wamama makofi tena. Mugoti, conductor ngono kwa conductor timba mukane mitandao mukafuma. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Abagaka barwani abang'ina twensi totera ase obwamo. Ni tabibu wa karibu, ni tabibu, ni tabibu. Ngotena asikere omonto andigerereti. Abari mwabere maega mochi morore. Tokogenda iga gingwire na eria kabere tomanye kobwata. Abang'ina inwe momaete amang'ana aywo, nabo togosira baria bande batamanyeti. Ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu, na rehema za daima ni dawa yake njema. Imbeni malaika,
Na region yetu kwa mambo ya CD, kwa ile kazi nzuri ambayo mliofanya mambo kule. Kwa hivyo, barikiwa sana.
Ni nani mwenye wivu? Ni nani mwenye wivu? Mungu hapendezwi na mtu ambaye anamtegemea
Tumekaribia wakati kupata neno la Bwana, lakini lazima niwaambie tumefanya nini. Bwana asifiwe. Leo.
Wacha niite pastor akuje alete mnenaji kwa siku ya leo.
Toa sauti. Tusichoke, tusichoke, tusichoke kutenda mema. Tusichoke, tusichoke, tusichoke kutenda mema. Tuko kazi ama hatuko kazi? Si tuko kazi? Hezekia akamuuliza Mungu, hakika umenitumia ripoti kwamba nijitayarisha alafu nifanye nini? Na Hezekia akamuuliza jambo moja tu, yaani huwezi ukaona hii kazi mzuri ambayo nimeifanya, nimetembea. Mungu akamhurumia akamwambia, nimekuongeza miaka mingine ngapi? Hiyo mali yenu yote iongezeke venye mlitoa iongezeke na kabe negento nayo oratebie omonene ng'aki omonguru torochi nonye eki nakorire ondorere amabera bono nomene okoboko kwomu no Isaka agotoma motenda chiaburete egento mbeke morungo oseseni kaiyese ebinto agoseseni ona Yesu abakutotenena echi ne chingaki chia niga nsabe tonyore omorandi are nchwa ori okobua esekendi eyemo yoka. Wetu tu mbele zako mchana wa siku ya leo, tunakushukuru, tunalinua jina lako, tunalibariki jina lako. Hakuna jina jingine, ni jina lako tu ndio linalostahili kuinuliwa na kupewa sifa na hata kuabudiwa. Ili jina tukilitamka, tunapokea baraka, tunapokea uponyaji, tunapokea wokovu. Asante Mungu wetu, maana tulikuomba asubuhi, wiki mzima tumekuomba na hakika tunaendelea kuona mkono wako. Wana wako wamejitahidi, wamekutolea mali yao, kwanza wametoa bidii yao, ukawabariki Bwana. Hizi dhabihu ambazo wamezitoa Bwana, wabarikie, wapokee uponyaji, wapokee baraka, wapokee utukufu, wapokee heshima yako kupitia kwa hizi dhabihu. Bariki wana wao, bariki mashamba yao, bariki kazi ya mikono yao, bariki kila njia ambao wapatao. Huu ni wakati wa kulisikia neno lako. Mtumishi wako amesimama mbele zako na mbele ya kanisa, ni kwa ajili ya kulileta neno lako. Ninamwachilia mikononi mwako. Ninajua kwamba umemwandaa na atanena kupitia jina lako. Ninatangaza ushindi, zitaleta pingamizi, ninazing'oa kwa jina la Yesu. Ukawe upande wake, Roho wako Mtakatifu kawe mbele yake, naye katoke nyuma hadi malishi, katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amina. Karibu.
Naitwa Mercy Bosibori. Bosi umelala? Silale kanisani. Bosi, ikiwa uko macho na ukasema jina lako.
Nani anijui? Ni Evans Munge.
Omobaka omonene kegima.
Kwa sababu ya mtawala wangu.
Ase eng'encho obeire omorai obo.
Maandiko yetu ya siku ya leo ilitoka katika kitabu cha Samueli wa kwanza
Twasomerwa Samueli ritang'ani eyemo
1 kuanzia mstari wa 9
gochakera 9
mpaka ule wa 13.
goika 13.
Bwana Yesu asifiwe.
Omonene Yeso abakwe.
Hapa tulisoma mapema sana, mkuwepo.
Ase mbare bataigwa amariko aya.
Ningependa ikiwa uko na Biblia ya Kiswahili unisaidie ili tuweze kusikiza wote.
Yobwate ebuku ya Ekiswahili etoka.
Samueli wa kwanza mstari wa 9 mpaka 13. Siku moja walipokuwa wamemaliza kula na kunywa huko Shilo, Hana alisimama. Wakati huo kuhani Eli alikuwa ameketi kwenye kiti pembeni mwa mwimo wa mlango wa hekalu la Bwana. 10. Kwa uchungu wa roho Hana alilia sana na akamwomba Bwana. 11. Naye akaweka nadhiri akisema, E Bwana mwenye nguvu zote, laiti ungeangalia huzuni kuu ya mtumishi wako na kunikumbuka mimi, wala usinisahau mtumishi wako, nawe ukampa mwana, basi huyo mwana nitamtoa kwa Bwana kwa siku zote na maisha yake, wala wembe hautapita kichwani mwake. 12. Alipokuwa anaendelea kumwomba Bwana, Eli alichunguza kinywa chake. Hana alikuwa akiomba moyoni mwake, midomo yake ikiwa inacheza cheza, lakini sauti haikusikika. Eli akafikiri alikuwa amelewa. 14 ama tulikuwa tunamalizia 13.
Mwandishi wa kitabu hiki ni Samueli mwenyewe, na ni kitabu ambacho kinatutia moyo sana,
Omoriki bwa egetabu eke Samueli omonyene. Na egetabu gegotoa omoyo kegima.
hasa kwa kipengele ambacho tumesoma.
Kobua mono abwo ase twasomire.
Bwana Yesu asifiwe.
Omonene Yeso abakwe.
Ninaporudi nyuma kidogo, kuanzia mstari wa kwanza, ni familia moja
Ekero tokoirana magega ake, ene enka eyemo,
ya mume mmoja na wake wawili
ya omogaka oyomo na oyio ore korokwa Elikana,
ambaye ni Elikana pamoja na wake zake Penina na Anna.
na abakungu baye Penina amo na Hana.
Penina alikuwa amechaliwa kupata watoto
Penina naseseni tukonyora abana,
wavulana kwa wasichana,
abaiseke ase abamura,
lakini Anna Mungu alikuwa amefunga tumbo lake kwa miaka mingi.
korende Ana omonene natangete enda yaye ase emiaka emenge.
Na kwa sababu hiyo Anna alikuwa na madharau sana kwa mke mwenzake Anna.
Ase eng'encho eyio, Penina nabwate ogochaya ase moibori omwabo Ana.
Anna
Efamilia ya Elikana
ni familia ambayo ilikuwa inamjua Mungu, na tunaambiwa ya kwamba walikuwa wanatoka kwa Rama
ne efamilia ya momaete omonene, na togotebiwa ng'a barute Sobolama
kuelekea Shilo
ase gochia aria Silo,
kwenye walikuwa wanaenda kumtolea Mungu dhabihu zao.
ase bare konya komorwera omonene obo ebing'wanso.
Ni familia mojawapo kama sisi,
Ne efamilia ere buna intwe iga,
tuseme sisi kwetu kijijini kinaitwa Lama,
nonye twabe ng'a seito ase tokorwa evillage yaito ekorokwa Lama,
na tumekusanyika hapa Shilo,
twachire iga ase eng'encho ya Silo,
mji ambao unaitwa Shilo kanisani,
ekanisa iga ekorokwa Silo,
madhabahuni pa Mungu,
ase ekari ya omonene,
kuja kumtolea dhabihu zetu.
twachire korwa ebing'wanso biaito.
Bwana Yesu asifiwe.
Omonene Yeso abakwe.
Na tunaambiwa kwamba Elikana alikuwa anagawia familia yake
Togotebiwa ng'a Elikana iga are kobagera efamilia yaye
dhabihu ili waweze kumtolea Mungu.
ebing'wanso egere banyare koba bakomorwera omonene.
So na akawa akimpea Ann,
Akaba okoa Ana
alikuwa anampea mingi.
are komoa goetania.
Bwana Yesu asifiwe. Penina alikuwa anapewa moja moja kwa watoto wake,
Penina are koegwa eyemo eyemo na abana baye,
lakini akifikia.
Kwa Anna
Kera ikira sana
alikuwa anampea double.
omoakabere.
Hata ingawa Mungu alikuwa amefunga tumbo lake,
Nonyang'a omonene otangete enda yaye,
mke wake, bwana wake alikuwa anampenda sana.
omogaka oye nigo amwanchete kegima.
Bwana Yesu asifiwe.
Omonene Yesu abakwe.
So ikawa kwenda hekaluni kwenda kumtukuza Mungu
Ekaba enara yabo okoenda ase enyomba y'Omonene komosasima na korwa ebing'wanso biabo.
na kutoa dhabihu zao. Bwana Yesu asifiwe.
Omonene Yesu abakwe.
Tunapokuja nyumbani mwa Bwana huwa tunaleta dhabihu ama
Ekero togocha intwe gose nkobogori tore ebing'wanso,
tunajua dhabihu ni nini?
ntomanyete ebing'wanso mbire biebe.
Dhabihu si pesa peke yake. Hata wewe mwenyewe unastahili kuwa dhabihu iliyo hai ya kumpendeza Mungu.
Ebing'wanso tari chibesa chioka. Nonya naye omonyene otakeire koba ekeng'wanso kere moyo.
Dhabihu itaweza kuwa pesa, mang'ombe ama mbuzi ama nini.
Nabo ekoba eng'ombe, ebe chimbori.
So Elikana alipokuwa anawawia wake zake na watoto wake,
Elikana ekero are konya kobagera abang'ina baye amo na abana baye,
ikiwa ni pesa tuseme 1000,
onye ne chibesa totebe 1000,
anapea 1000 moja, lakini akifika kwa Hana anampea 2000.
are korwa eyemo eyemo, lakini oika sana omoa ibere.
Bwana Yesu asifiwe.
Omonene Yesu abakwe.
Na wakati wa matoleo,
Ne chingaki chiokorwa,
Penina alikuwa anatoa kwa sababu yeye alikuwa anatosheka, kwa sababu alikuwa amebarikiwa.
Penina ere iga are korwa ase eng'encho naisanegete ng'a nasesenirie.
Na Hana alikuwa anatoa kwa sababu ya sababu mbili.
Na Ana nigo are korwa ase eng'encho ye chisababu ibere.
Ya kwanza alikuwa anaridhika na maisha ambayo alikuwa nayo.
Ritang'ani nigo aisanegete na obogima amenyete amo naborobwo.
Pili, alikuwa anatoa kwa sababu Mungu na yeye amhurumie ili aweze akampa mtoto.
Riakabere iga are korwa ase eng'encho egere Omonene amorore amabe.
Tuwe na sababu ya kutoa.
Ekero tokorwa tiga tobe na ekerenga giokorwa.
Unapoona mtu atoi, hakuna sababu zake za kutotoa.
Ekero okora omonto atari korwa tonya gokumigwa nabwate eng'encho yaye na ekerenga kiaye kiatari korwera.
Bwana Yesu asifiwe.
Omonene Yesu abakwe.
So ikawa ni kawaida yao kwenda hekaluni kusali,
Bakaba ne enara yabo koenda ase enyomba y'Omonene gosaba,
na wakati mmoja wakiwa Shilo,
nengaki eyemo ekero bare Silo,
washa mwabudu Mungu, wamemaliza,
konya bakorire gosasima Omonene,
washakula chakula, wamemaliza.
barure endagera bakorire,
Lakini Ana akaonekana kuwa na uchungu moyoni mwake.
Ana akarorokana ogechiri mono.
Bwana Yesu asifiwe.
Omonene Yesu abakwe.
Ana akiwa na huzuni.
Ana agechiri mono,
Sasa kwenye kipengele tumesoma, Ana akamlilia Mungu sana,
abwo ase twasoma, Ana akarera Omonene mono,
akamwomba na akamwambia ya kwamba
agasaba, akamotebia,
Bwana wangu, unikumbuke mimi mjakazi wako,
Omonene one, ong'inyore, inche nomosomba oo, tonyeba.
usinisahau. Bwana Yesu asifiwe.
Omonene Yesu abakwe.
Utakaponikumbuka na kunipa mtoto wa kiume,
Ekero orang'inyore naende ong'e omwana omoisia,
nitamtoa awe wako.
nimorwe abe oyogo.
Bwana Yesu asifiwe.
Omonene Yesu abakwe.
So lengo lako lilikuwa ni ongelea juu ya maombi,
Ekerenga kia rero nokwanera igoro y'amasabo,
dhabihu pamoja na nadhiri.
ebing'wanso amasabo, ebing'wanso amo neira.
Bwana Yesu asifiwe. It is 3 in 1.
Bire bitato ase ekemo ime.
Maombi, dhabihu pamoja na nadhiri.
Ogosaba, okorwa amo na eira.
Ana akamwomba Mungu huku akimlilia kwa uchungu.
Ana agasaba Omonene ase okorera na obororo obonene,
Ni kwa sababu gani Ana anakuwa na uchungu?
inki gose Ana atwarerete obororo obo?
Tuliambiwa Ana amekosa mtoto kwa miaka mingi.
Twatebiwa ng'a Ana gaboretwe abana ase emiaka emenge.
Lakini Penina mke mwenzake alikuwa na watoto wasichana kwa wavulana.
Penina moibori omwabo gabwate abamura amo na abaiseke.
Ninalinganisha na Wakisii.
Nabo tokwereng'ania na intwe bono
Wakisii, familia ya Wakisii.
ase Abagusii.
Kupata mke mmoja ako na watoto na mwingine hana.
Ekero okonyora oyomo abwate, omokungu oyomo abwate abana na oyonde atabwati,
Mwenye ako na mtoto anatosheka, si ndio?
oria obwate abana agoisaneka.
Anapoangalia ya kwamba yeye kesho yake ako na ataendelea.
Akorora ng'a mambia yaye nero naende nkogenderera are.
Kwa sababu yeye ako na urithi.
Ase eng'encho abwate endamwamu.
Urithi.
Ase eng'encho abwate amari.
Bwana Yesu asifiwe. So Penina alipokuwa anamtazama Ann,
Ekero are komorigereria Hana,
alikuwa anaona ya kwamba yeye anakosa kesho yake, hana future, maana hana mtoto.
are korora ng'a Hana tabwate mambia yaye.
Kwa Penina yeye akijiangalia anaona
Ng'a kera egento ekere buya.
So Ana alipokuwa anakumbuka hayo yote
Ekero Ana are koinyora aywo onsi ase obororo obonge, nigo are komotebia Omonene.
kwa uchungu mwingi, alikuwa anamwambia Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Omonene Yesu nigo are komorera Omonene,
Akamulilia Mungu na akamwambia ya kwamba utakaponipa mtoto
akamotebia ng'a ekero orang'e omwana,
mimi nitamtoa awe wako. Akamtolea Mungu nadhiri.
Nimorwe abe oyo, akariera Omonene eira.
Bwana Yesu asifiwe.
Omonene Yesu abakwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunajua nadhiri?
Ntomaete eira?
Tunajua maombi?
Ntomaete amasabo?
Nadhiri ni kusema ya kwamba,
Eira nogoteba ng'a,
kwa mfano,
omobwekano,
nataka unisaidie na 1,000, lakini nikirudisha ukweli kesho nitarudisha ukweli.
Naitongonye ebesabu lakini mambi nkoiranie.
Kesho.
Mambi.
Unajua nini? Ukinipea hiyo 1,000, kesho nitakupea 100 juu yake.
Gokorwa elifu eywo eyemo, mambi ninkoiranerie eyende igoro.
Nimefanya nini?
Ki kiakorire?
So kwa Hana ikawa ni hivyo.
Ase Ana ekaba nabo yarenge igo.
Maana alikuwa ameomba kwa miaka mingi.
Ase eng'encho konya osabire ase amatuko amange.
Alikuwa anamtolea Mungu dhabihu kwa miaka mingi.
Orure ebing'wanso ase emiaka emenge.
So wakati huu akaongeza nadhiri.
Rituko eri akamenta eira.
Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia ya kwamba utakaponikumbuka mimi mjakazi wako,
Akamotebia ng'a ekero orang'inyore inche omosomba oo, ong'e omwana omoisia,
na kunipa mtoto wa kiume, nitakupa awe wako.
Ninkomoa abe oyo oo.
Akafanye kazi yako kwa nyumba yako.
Akore emeremo ase enyomba yao.
Unaposoma kuelekea chini, Hana alipokuwa anaomba, alikuwa anaomba kimoyomoyo.
Ekero togosoma gochia inse abwo, Ana ekero are gosaba iga are gosaba gakona kwemonya monya.
Kinywa chake kilikuwa kinaonekana kinanena, lakini sauti haikuwa inatoka.
Omonwa oye gore kororekana gokwana, lakini riogi ndiare gosoka.
Kulikuwepo na kuhani hapa ambaye alikuwa anaitwa nani?
Omokuani narenge abwo ng'aki are korokwa?
Mchungaji.
Omorandi.
Hilo alikuwa anaitwa Eli.
Ore korokwa Eli.
So Eli akadhania ya kwamba Anna amelewa.
Eli agakaga ng'a Ana iga atindete.
Unajua mlevi?
Omanyete omorebi?
Anaonekana aje?
Ng'aki akororekana?
Mlevi anaonekana aje?
Omorebi ng'aki akororekana? Ase omonto otindire ng'aki akororekana?
Anajiongelesha.
Akona gwekwana kwania.
So tabia mojawapo Eli aliangalia akaona ya kwamba huyu Anna maybe atakuwa amefanya nini?
Eki nakio Eli arigeretie akarenga ng'a Ana otindire.
Mlevi ataweza toa nguo.
Morebi nabo arusie nonya chianga.
Mlevi matusi yake hata uwezewi.
Omonto otindire tari kwemanya.
Ndipo Eli akaita Anna mlevi.
Naki ekogera Eli arogete Ana omotindu.
Kumbuka Anna kutoka
Ana korwa aria nka bwaye, korwa ase moibori omwabo ogochaya kwarenge okonene.
Kanisani Eli amemuita nani?
Oikire ase ekanisa, Eli omorokire omorebi.
Sasa Anna imebaki nani?
Ana oroche ng'aki atigaire?
Anna amebaki nani? Amebaki na nani?
Ng'oroche Ana batigaire komo?
Anna akabaki na Mungu wake.
Ana agatigara na Nyasae oye.
Lakini kwa sababu huyu mwanamke alikuwa shujaa,
Ase eng'encho Ana oyo iga
kwa sababu alikuwa na imani,
ase eng'encho abwate okwegena,
kwa unyenyekevu mkuu,
ase eng'encho ogwekeyia okonene,
kwa sababu alikuwa mpole,
ase eng'encho y'obwegenwa bwaye, Onyarete koba gakoremereria.
mvumilivu. Tena unaposoma katika verse la 15 anasema ya kwamba, "E Bwana wangu,
Kwenda hapo chini iga agoteba ng'a oye Omonene one,
mimi si mlevi
inche tindi omotindu buna Eli akageire.
vile umedhania, Sijakunywa kileo,
Ntaranywa kende gionsi kegotindia, Nonye ntaranywa amarwa.
wala sijakunywa divai." Anamuita tena Bwana wangu.
Aye Omonene one.
Bwana Yesu asifiwe.
Omonene Yesu abakwe.
Hebu fikiria mchungaji asimama hapa na aseme ya kwamba wewe mlevi,
Imagine ng'a omorandia Omotindu.
lini utaacha ulevi wako? Pengine
Kuongelesha na wewe si mlevi.
Kero kende ngokwanerwa naende tori omotindi.
Na ni kanisani.
Naende nase enyomba ya omonene ore.
Utapiga steps kwenda mbele ama ni kwenda nyuma?
Ng'ai oroche orachake gochi ngochi gose gose ngochi maega.
Tuseme ukweli. Si ni kwenda nyuma? Ikiwa ulikuwa utasimama mara moja na kutoka.
Oyonde okonya gosoka gokorimera gochia.
Utaambia wangapi ya kwamba umetukana?
Otebe ng'a naramirwe.
Utaanzia hapo kwa barabara.
Gesike itabu gochakera.
Yaani mchungaji wa kanisa si mchungaji.
Yaani gaki oyo omorandi bwa ekanisa ene omorandi mokaete.
Yaani si mchungaji.
Yaani tai morandi pi.
Amenituka, yaani ameona mimi ni mlevi.
Ondamire ng'a inche nomorembe.
Na hata nikwambie nilikuwa naomba.
Naende ngosaba narenge.
Nilikuwa namuombea.
Naende ngomosabera nare.
Nilikuwa naombea hii kanisa lakini nimeitwa mlevi.
Naende gosabera ekanisa naramirwe.
Nimewaachia kanisa.
Nina abatigeire.
Hiyo kanisa sasa sitaenda.
Tingota chopi.
Lakini Ana akasimama imara.
Lakini Ana agatenena kegima.
Akasema ya kwamba Bwana wangu, anaita Eli bwana wake.
Akarangeria omonene oye. Akarangeria Eli omokuani oria.
Maana yeye alikuwa kuhani na alikuwa amedhania kwamba alikuwa ni mlevi, lakini hakuwa.
Eli gakaeti ng'a no Ana nomolevi lakini ase amaene Ana tarenge molevi.
Hata kanisani hapo utaweza dhaniwa ya kwamba wewe ni mlevi.
Noiga iga nabo orakugerwa ng'a nomotindu ore.
Utaweza dhaniwa ya kwamba wewe ni msherati, na
Nabo oratebwe ng'a aye nomonyakore.
kweli wewe si msherati.
Amaene ng'a aye tobwati ayio.
Unastahili kuvumilia.
Neganeirie oremererie.
Unastahili kujua ya kwamba hapa ni madhabahuni pa Mungu.
Notakeire omanye ng'a iga iga nase achenu a Nyasaye.
Pahali pa kuleta dhabihu.
Ama ase achenu ase tokoreta ebing'wanso biaito.
Bwana Yesu asifiwe.
Omonene.
Bwana asifiwe.
Omonene Yesu abakwe.
Watu wengi wataweza kudhania ya kwamba wewe ni mlevi.
Abange nabo barakage ng'a gwatindire.
Unapofanya kazi ya Mungu, wengine watadhania kwamba wewe ni mlevi, hujui ya kwamba hujui vitu ambavyo unafanya.
Kero kwerwete kegima gokora emeremo ya Omonene abande nabo baratebe ng'a oywo otindire.
Lakini ni ulevi.
Lakini nogotinda kwao
Tunastahili kujijua.
tiga twemanye.
Tunastahili kujua tuko katika nyumba ya Bwana.
Ebwenerete twemanye. Sawa.
Bwana asifiwe. Ana akaendelea na maombi.
Ana akagenderera na amasabo.
Na walipomaliza maombi
Ekero bakorete amasabo
wakaelekea nyumbani mwao Rama.
baka ase esafari gochi nkasoba Rama.
Kufika Rama, Mungu alikuwa amemkumbuka,
Goika Rama Omonene namoinyorete,
akakumbuka yale maombi yake,
akainyora ogosaba kori kwaye,
na Ana akawa mjamzito.
Ana akaba morito.
Bwana asifiwe.
Omonene Yesu abakwe.
Ana akaanza kuonekana ananenepa.
Ana akarorekana ogochaka na gokina,
Hiyo sehemu ni ya kina mama.
abang'ina ntoigwete amang'ana aywo,
Ana siku hizi Ana aje?
akiwa na Ana are tatagete gochenchi tabaguti yarorekana.
Namuona aje? Mimi sielewi na Ana. Ukweli sielewi na Ana.
Torochi buna Ana aenderete.
Ana ameanza kunenepa kidogo kidogo.
Ana oywo ochakire gokina,
Kumbe Mungu alikuwa amemkumbuka.
konya Omonene omoinyorire,
Ana akawa mjamzito.
Ana akaba morito,
Siku zilipokuwa zinaendelea kuendelea.
amatuko buna aenderete gosuka,
Bwana Yesu asifiwe.
Omonene Yesu abakwe.
Bwana Yesu asifiwe. Nimeona kina mama wengine wameanza kufurahia.
Abang'ina okora kwaigure egento ekiya,
Mutali amuna gotera na ki?
kuna mwimbaji anaimba aje?
Bamita mwanangu chenchale bono.
Ochenjia,
Baba mwanangu chenchale rende.
ochenjia,
Kakia mwanangu chenchale minto.
ochenjia,
Kakia mwanangu chenchale lero. Kakia mwanangu chenchale rende. Amangana akachencheriana.
Mambo yalimbadilikia Hana,
Amangana akachencheriana.
mambo yalimbadilikia Hana.
Ana na ebintu bigachaka kumusinya.
Hana akaanza hata kushindwa kukula chakula.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Siku zikaenda
Amatuko aganya kogenda,
na wakati wake wa kujifungua ukafika.
amatuko.
Akajifungua mtoto wa kiume.
Ana akaibora omwana omoisia. Wakati anazaliwa tunatuliaga hivyo kweli? Enterenga bunene.
Bwana Yesu asifiwe.
Omonene Yesu aba.
Ana akajifungua mtoto wa kiume.
Ana akaibora omwana omomura.
Mungu akawa amemkumbuka.
Omonene akaboka amoinya.
Nadhiri.
Ase eng'encho y'amasabo aria aye arure ebing'wanso.
Mungu alipokuwa anaangalia
Ekero Omonene are korigereria,
akaona ya kwamba shambani mwake kuna mavuno mengi, lakini wavunaji ni wachache.
akarora ase emeremo yaye okogesa noko na abakogesa igo bare abake.
Bwana Yesu asifiwe.
Omonene Yesu abake.
Nchomorora mang'ana abeire.
Chomorora amang'ana abeire.
Oh, nchomorora mang'ana abeire.
Chomorora amang'ana abeire.
Oh, nchomorora mang'ana abeire.
Chomorora amang'ana abeire.
Nchomorora mang'ana abeire.
Chomorora amang'ana abeire.
Ai, hapo ni wapi? Hapo ni kwa boma ya Ann. Bwana Yesu asifiwe.
Omonene Yesu aba.
Toka Penina. Mume mwenzako amefanya nini?
Penina. Penina akaigwa amang'ana amaya.
Amejifungua.
Akaigwa.
Nchomorora mang'ana abeire.
Chomorora amang'ana abeire.
Oh, nchomorora mang'ana abeire. Mtoto gani amepata?
Mang'ana ki aywo abeire?
Ni kijana. Nchomorora mang'ana abeire.
Chomorora amang'ana abeire.
Oh, nchomorora mang'ana abeire.
Chomorora amang'ana abeire.
Ana amejifungua mtoto wa kiume
Ana onyorire omwana omomura.
na Ana akasema ya kwamba nitamuita Samueli
Ana agateba nimoroke Samuel.
kwa sababu nimemuomba kutoka kwa Mungu.
Ase eng'encho namosabete Omonene.
Bwana Yesu asifiwe. Na akaenda kumfanyia Mungu kazi.
Naende naenda komokorera Omonene emeremo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikiwa kuna jambo nataka kumuomba Mungu,
Kobwate ing'ana rinde otakere komosaba Omonene.
be specific on what you are praying for.
Genda gochia orioka iga takona goeta kando kando.
Taja lile jambo mbele ya Mwenyezi Mungu.
Tebia Omonene rioka. Bosio bwaye.
Bwana Yesu asifiwe.
Omonene Yesu aba.
Ana alipochukua shida zake na taabu zake mbele za Mwenyezi Mungu,
Ana ekero airete emechando yaye yonsi ase obosio bwa Omonene.
kumbe Mungu wetu si mnyimifu.
Omonene oito tari omong'iti.
Kumbe Mungu wetu si mnyimifu.
Omonene oito tari omong'iti.
Bwana Yesu asifiwe.
Omonene Yesu aba.
Mungu akamkumbuka Ana.
Omonene akamoinyora Hana.
Ambia mwenzako dharau ni nzuri sana. Dharau ni nzuri sana. Wacha waendelee kukudharau.
Gagendere ogocha.
Endelea kuchukua shida zako kwa Mungu.
Nakoira obogani bwa ase Omonene.
Wacha waendelee kukutukana.
Gagendere okorama.
Hakika siku moja Mungu atakukumbuka.
Rituko erimo Omonene nakoinyore.
Mungu wetu si mnyimifu.
Omonene oito tari omong'iti.
Hakika siku moja Mungu wetu hatakusahau, atakukumbuka.
Omonene goika akoinyorie.
Jambo nini?
Ring'ana ndiring'a
Endelea kumuomba Mungu.
ogasana ase eng'encho y'amasabo.
Usife moyo.
Tokwa moyo.
Endelea kumtolea Mungu dhabihu
Endelea komorwera ebing'wanso.
na hata ukamtolea nadhiri.
Naende torweire ase obosio bwaye.
Bwana Yesu asifiwe.
Omonene Yesu abakwe.
Kwa Hana ikawa ni 3 in 1.
Asane ekaba mbitato agisekemo.
Bwana Yesu asifiwe. Wanaposema ya kwamba wewe hautaweza,
Ekero bagoteba ng'a aye tokonyara pi.
acha kujibishana.
Tiga konya koiraneria nabarabwo.
Don't waste your time.
Tiga konya gosaria chingaki chiao.
Enda mbele.
Gasa gochia bosio.
Enda mbele.
Gasa orogendo.
Mashtaka yako pamoja na shida zako elekeza kwa Bwana.
Mechando yao yonsi iga nyebeke ase obosio bwa Omonene.
Bwana Yesu asifiwe. Linalonishangaza ni kwamba sijaona Ann akienda kumshtaki mke mwenzake
Tindarora buya iga iga ekero nkorigereria ng'a Ana ase narachiete korarameka ase omogaka oye igoro ya Penina moibori omwabo.
ama kumtukana ama kujibishana na Heli,
Gose komorama. Gose koiranerania amo nere.
bali kwa upole wake aliambia Heli,
Ase eng'encho ere agatebia Eli,
la, mimi si mlevi,
inche tindi oyo otindire,
ila tu ni mahitaji yangu nilikuwa nampa Mungu.
neri ng'a ndose obosio bwa Omonene komoa amagani ane.
Bwana Yesu asifiwe.
Omonene Yesu abakwe.
Bwana asifiwe.
Omonene Yesu abakwe.
Ni wangapi tuko na shida, tuko na taabu, lakini tunaendelea kueleza wenzetu.
Echingaki tore na emechando. Nigo twaenderete konya koraria ase abaminto.
Unaanzia kwa boma fulani,
Ogochakera onyaboke moino,
unafikia kwa boma ile ya chini kabisa,
gwakorera oseroni kamate. Rori kagakonyanyora,
anaongeza.
enyamenta.
Nyaboke akiyapata
Okenerago yaikera umente sukari.
Kachumbani ndio hiyo. So litakaporudi tena kwako inakuwa kikundi vingine.
Ikoira na sore kwanyola lyakuchi.
Kwamenya goteba ng'a nabatigere chikanisa echi chionsi chiro chichimata buchiro chimata.
Sema nimewachia hizo kanisa siko hapo.
Ara batigere nche bono chikanisa echi.
Nimewachia hizo kanisa na nimeenda.
Ana ningi gocha goteba ng'a natigeire eri ekanisa na Penina nabo babwate abana baseseniwe.
Hana angesema nimewachia hiyo kanisa Hana pamoja na Eli ingekuwa nakiwa se yale gocha
Angefikia baraka yake kweli? Ana angefikia baraka yake kweli?
Ana gocha goikera arenge oroche amaseseni ayaye.
Okuna kogosuna ebinto ebinyerere ebinyerere ebinyerere.
Wacha kutishwa tishwa na hizi vitu ndogo ndogo.
Ebinto bitabwati magoro.
Hizi vitu zenye hata hazina miguu.
Kwamenya goteba ng'a inche naro abatigere ekanisa eyio.
Unasema nimewachia hiyo kanisa.
Ekanisa eyio kwabatigera, unawachia baraka zao, wanang'ang'ania kila mmoja wetu hapa anang'ang'ania baraka zake.
Hiyo kanisa umewachia baraka.
Kwatigera chibaraka chiagunchire.
Unawachia baraka zako kwa njia.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana na Yesu.
Bwana asifiwe. Motero ndera agatera naki. Mokomanya motere. Masesenia nena yane. Masesenia nena yane. Masesenia nena yane. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu.
Bwana asifiwe. Orochonye ndiriana alikuja kusumbuka na mkao na mwiboli omwabo banya kurwana chisegi.
Ona Hana walikuwa wanasumbuana na Penina.
Samuel gotokare. Kange getabu ekekero.
Samuel angepatikana. Tungekuwa tunasoma kitabu cha Samueli kweli?
Ndi bano kurwana.
Mbona unapigana?
Ogochikorora onda mingire tuki etaro chiesero chino ya masikara mutuga kwachaka ngamba abantu bakana tuirore. Ngwana yase yaruete.
Basi tu ametoa wapi?
Ikibona wechandira.
Mbona unajisumbua bure?
Nonye vijana.
Hata vijana
Ekijana kile kiko chikugora tennis na temu ngorera rangi tennis. Ngeka ni bati nyumba.
vijana unajua hayo maneno.
Bwana ekera toka nyumba ikigera.
Sipopatikana kwa nyumba kuna kitu kitafanyika kweli?
Vijana vitu tusabe. Nyasaye ngore karama sene ito mutwara.
Vijana wetu tuombee sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mwenye sadaka ilikuwa kwa kuja kuyo kwa kwa chani ucho kwa tennis. Kana kuruchiri kwa.
Hata ile sadaka leta kwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Sabi uleto kwa nani?
Hebu wasibaleta somo nene.
Ekera asilia kwa baito.
Akiwa amebariki wazazi wetu, hata sisi tumebarikiwa.
Naitwe twakora Ndio benche timbwati.
Mwingine anasema mimi sina.
Orocho nyana atiga kurura monene atebenga. Orocho maneno yenge miaka yonsi nje tanya monto ndochi lakini nyora.
Kama Hana angewacha kutoa, asemi miaka yote nimekaa bila mtoto, hata wacha niache kutoa.
Penina mitero sasa ni bunaba.
Penina mke mwenza amebarikiwa na watoto.
Tindi kurwera monene yese ngento kamanyeti.
Sitolei Mungu kwa sababu hajui.
Mwekera ninge Samuel.
Angepata huyu Samueli
Mwekera ninge bora. Chikokora shi.
kwa sababu alivumilia na alijua anaenda kufanya nini zero.
Kota kumanya gaki nge gotorete kanisa.
Si tungejua ni nini inatuleta kanisani.
Hii ni madhabahu ya Mungu.
Igaigana sa achenu asoma
Kila mmoja anajileta huku na mateso yake na shida zake.
kila takweleta n'emitando yaye.
Asitogocha tuacha kurobi mwanzo vya Nyasaye.
Mahali tunakuja kutoa dhabihu kwa Mungu.
Kila mtu anang'ang'ania baraka zake.
Kila muntu nigakurwanirira amaseseni yaye.
Asesenia nena yane. Oh.
Seseni anena yane.
Sesenia nena yane. Eh.
Tango chenjia.
Sesenia nena yane. Tigakorwa na Musa. Tigakorwa na Musa. Sesenia nena yane. Eh.
Seseni anena yane.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Penina akaibora bwangu bwangu bwangu. Naenda koranga tare kusaba mwanene ikakuchikuta konyora namba 1, namba 2, namba 3.
Penina alienda hiyo mbio, anasema
Lakini ana sengenjo ya madharau ya Penina
Hana kwa sababu alikuwa amedharauliwa na Penina,
akachaka kumuburia mwanene, akachaka kusabira mwana kurudi iwani.
akaanza kuombea mtoto wake kuanzia siku ya kwanza.
Ndipo sasa hapa tunasoma katika kitabu cha Samueli.
Ndio maana tuliandikiwa kitabu hiki cha Samueli.
Ikakakia boko boche batamenda chinguru tali boko usasa Bwana Yesu asifiwe.
Bagokwani na masikani amanene.
Siku moja watakusalimia kwa heshima, maana baraka zako ziko wapi?
Bagokwani na masikani amanene. Ekogera chia maseseni yao mbosio.
Wewe endelea.
Aye gasa bosio.
Bwana asifiwe.
Omonene Yesu abakwe.
Waswahili mbatebete ng'a mkono mtupu haulambwi. Eh? Oroche okoboko gosaiga nkobwate kende nonya gokomera gaki.
Mkono mtupu haulambwi.
Ekero osoma Abaruoti entang'ani isato iga isato osoma mpaka isano igoro yo Sulemani.
Tunaposoma hiyo hadithi ya Suleiman,
Sulemani agatira gochia egetunu akamorwera ekeng'wanso.
Sulemani alienda kwa mlima kutoa dhabihu.
Bwana Yesu asifiwe. Nekeng'wanso keria gekaba ogotioka okuya gochia ase Omonene.
Hiyo dhabihu ikakuwa ya manukato kwenda kwa Mungu.
Obotuko obwo Omonene akamoikera,
Huo usiku Mungu akamfikia,
naende akamoboria ng'a Sulemani omwana one, saba bori kende gionsi nkoe.
akamwambia Sulemani, mtoto wangu, omba chochote nitakupatia.
Nkioroche kiagika igoro.
Ni nini ilifika mbinguni?
Tari ekeng'wanso keria kiabete ogotioka okuya.
Ni ile dhabihu ilikaa manukato mazuri.
Igo oroche mkono mtupu unarambwa.
Orocheka utakuwa atikende akimwanse.
Bwana Yesu asifiwe. Ekero gosoma rende Acts 10 igoro y'omonto oyomo Cornelius, orenge omonto omonene otenerete amajeshi yokorwana esegi.
Matendo ya Mitume 10. Tunamuona Cornelius.
Cornelius gakirete iga ang'e chinsa kianda,
Cornelius akiwa ametulia hivi masaa ya saa 9,
omomalaika akamoikera
malaika wa Mungu akamkujia.
akamotebia ng'a ekeene Cornelius, amasabo ako na ebing'wanso biago biaikire araria.
Akamwambia maombi yako yamefika kwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nikasema kwa hali yeye ikawa ni 3 in 1, maombi, dhabihu pamoja na nadhiri.
Asale bikabe hivi vitata aseke Mungu.
Igo moroche ntobwenerete koba nyomba ya tata bosa pipipi.
Unastahili kukua hapa bure kabisa.
Koroche omonto akorwa
Unapoona mtu akitoa
namanyete ekiagokora nande namanyete ekiaemeti.
ana kusudi na anajua kwa nini anatoa.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwana na Yesu ababa.
Abaswahili bande bagateba mvumilivu hula.
Yo koremereria nero okonyora.
Anna alikuwa mvumilivu.
Ana akabomba remereria
Obomaene bwetera ogochaywa,
kupitia yale mateso na madharau.
abantu abange ngochaywa bare berusi moyo betigana barwa ekanisa.
Watu wengi wanateswa na wanawacha kanisa
Goetera ogochaywa kuri bachaire barora ng'a Nyasaye.
kupitia madharau yale ambao wanapitia,
Lakini ase eng'encho Anna arenge omoremereria,
kwa sababu Ana alikuwa mvumilivu.
goika bono tari echimbiu. Bwana Yesu asifiwe.
Mwana na Yesu aba.
Bwana asifiwe. Kumbe matunda yogochaywa agakwansa mono.
Kumbe msaada ama baada ya madharau kuna mafanikio mbele.
Penina wakati alisikia ya kwamba chomorora mang'ana abeire. Oh, chomorora mang'ana abeire. Chomorora mang'ana abeire. Kwa Penina ikawa ni nini?
Ase Penina murenge atikikia bete. Penina na iwete bi.
Penina akaanza hivi.
Penina asaka usuti maga step by step.
Penina mpaka wakati huu vile tunaongea, Penina ni mteja.
Goikera iga Penina komorata bori asina ne buku.
Penina ni mteja.
Penina taikororeka.
Alikuwa anaenda kanisani, anatoa kwa sababu yeye amebarikiwa na ikawa imetosha.
Ere gara kwenda kanisa oru aseng'encho asesenirie nande yaerera abwo.
Kwa Hana akawa anaenda kanisa, anamtolea Mungu kwa sababu ya jinsi ambayo alikuwa
Asana ere niga are koenda ase ekaru oru ase eng'encho y'emechando abwate.
na kwa sababu za shida zake.
Ase eng'encho y'emechando eria abwate.
So Hana akawa anatoa japo
Ana akabokoru kabere kabere.
Mbarikiwa Penina akawa anatoa mara moja na anatosheka.
Ana Penina nasesenirie ere gare koruma rioka naende oisaneka.
So ekero obwate emechando notakeire gokora na Omonene.
Wakati uko na shida unastahili kumtumikia Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ekero obwate emechando nario otakeire omente mono.
Wakati uko na shida ndio unastahili kuongeza.
Riria gwachaire nario gwakwanire kwamenta gochia ase Nyasaye.
Wakati unasikia hili unajitahidi zaidi.
Kumbe madharau yanakusongeza karibu na Mungu.
Kumbuko chaya kuko sukurange na somo nene.
Bwana Yesu
Kabisa baitu.
Bwana asifiwe.
Omonene Yesu
Nabo okonyora ng'a nonye ase obosio bwa abanto ogogochi koimoka, bateba ng'a noyio nere nki arachake.
Unaweza pata mbele ya watu ukisimama wanasema hata huyu ako na jambo anaweza zungumza kweli.
Tiga batebe lakini onyore Omonene ere ogokorete ng'aki.
Wacha waseme, lakini Mungu yeye akuinua.
Ana akamwambia Mungu, unikumbuke nini mjakazi wako?
Ana agatebia Omonene ong'inyore inche omosomba oo.
Utakapo nikumbuka nani nitakukumbuka.
Omonene nere nakoinyora.
Bwana Yesu asifiwe. So ekero Omonene akoinyoire,
Wakati Mungu amekukumbuka
naye okore ng'aki?
na wewe ufanye namna gani?
Ekero ogosoma gochia inse,
Tunapoendelea na hicho kifungu,
Samueli alipoachishwa maziwa,
Samueli ekero atigete kogonkiwa,
Ana akampeleka kwa nyumba ya Mungu.
Ana akamoira ase enyomba y'Omonene.
Tunakumbuka kuhani alikuwa ni nani?
Asana
Kuhani alikuwa ni Eli ambaye alimuita mlevi wakati ule. Bwana asifiwe.
Omokuhani orenge engaki eywo neri oria orogete Ana omolevi.
Ingekuwa ni wewe ama mimi, tena Mungu amenibariki kwa kusema kweli, nitachukua yule, tuseme ukweli, nitachukulia yule mtoto Eli.
Ere koba naye gose inche. Omonene ekero ansesenirie. Gocha koira kwarenge, gocha koira kwarenge eri omwana oria,
Mngemchukulia kweli?
gocha koira kware
Wengine watabadilisha hata kanisa.
bare bagochenchia nonya ekanisa bagenda
Ukweli, ukweli utabadilisha kanisa na utasema ya kwamba ili ashike mtoto wangu
gochenchia ekanisa ogende ng'a yaya
ambaye aliniita mlevi, uliochukulia mtoto wangu kuombea.
naende nkoirera omwana namusabere tekonyareka tekoba bwango igo
Si kazi rahisi, lakini kwa sababu Hana alikuwa ni mwanamke shujaa, mwanamke mwenye imani tosha,
ase eng'encho Ana arenge eting'ana mokungu arenge nokwegena okonene
yeye alichukua unga pamoja na ndume ya miaka 3.
akaira obosie amo na eri emiaka 3.
Bwana Yesu asifiwe.
Omwana Yesu
Akatimiza nini?
kaenda goikerania ira eria ariete.
Akatimiza ahadi yake.
Amen.
Alibariki mtoto ama hakubariki?
Nasesenitie omwana oria gose tasesenitie?
La, ilikuwa ni mchango.
Nairobi bono twakora
Uko wapi kwa yeye kwa wale?
ulikuwa wa nini?
Ha? Ujenzi. Ujenzi wa kanisa. Ngibana ujenzi wa kanisa. Kwa hiyo wewe abana.
Ama tulikuwa tunatolea watoto.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu.
Ndio mchango ni wa bana.
Au tulikuwa na mchango wa watoto,
Mchango uko katake.
mchango wa kujenga kanisa.
Ani ere manyekera achitene kibona omwana atigire kogoka iga airete obosi ebimunu bakorokia ekegusii ebimunu 20 tuseme gorogoro 20 neeri ya emiaka 3
Ana alipobarikiwa alipeleka unga pamoja na ndume wa miaka 3.
Mwansi eri ya emiaka 3 nechibesa ere eri agi yeri ekae mpaka eche
50,000.
50,000 nere Ana imogati na obosi boria akamoira araria.
Ana alibeba 50,000 na unga akapeleka wapi?
Bana motebe ko mchango huyu vijana ndwere omwana ne chibesa ndwere
Useme mchango nitolee mtoto, nitolee bwana, nitolee mpaka yule ako shuleni,
yaani indoche baka bali bakoria chibesa
mpaka wakati naona wenye wanakula hizo pesa,
indoche baka binto bitari gokorwa ndwere abana ekanisa.
wakati naona hakuna kitu inafanyika huko nitoe.
Inyora iga Eli oyo ogopokea omwana Samueli ase amaboko aye nori orogete Hana omorevi.
Eli huyu anapokea mtoto ni yule aliyeita Ana mlevi.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu abariki.
Mwarenge oboremereri bwa ogokumia takumanya Nyasaye.
Si unaona Ana alikuwa mvumilivu wa kutosha.
Tomanye keri ekero gocha ase enyomba ya Nyasaye, tomanye ng'a namatabo wa Nyasaye kero oyomo agocha ororo na ebinto bia.
Tujue tunapoingia nyumbani kwa Mungu tunakuja na dhabihu mahali ni, kwa maana ni mahali patakatifu.
Tusimame. Tunapoendelea kusimama juu
Kera twendete gutene na iguru emetando yaito totene na igoro yaito tuirararia
shida zetu, simame juu. Bwana Yesu na awabariki, akawainue.
Omonene tiga abasesenie abaimokererie igoro
Hii verse inanitia moyo sana.
kifungo eke iga Ase obosio bwaye.
Bwana Yesu asifiwe. Tunapopata worship kidogo,
Tugende togendererete ne worship.
tutampisha pastor
Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala moyo wangu, nimekubali.
akatumalizia kutoka hapa.
Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha
Tawala maisha, tawala. Mateso aliyokuwa anayapitia,
Akarora do
akaona kwa binadamu,
asaba bakondo kwa molevi
kwa hao wenye wanamuita mlevi, kwa hao wanamdharau, haitawezekana.
asaba banchaite tige konyarekana akabeka marua yense akarora manigira nyarekana ase Nyasaye ekero ndabwatana na Nyasaye ekero Nyasaye ekero ndarangeria rieta ria Nyasaye mbwatana monere takonyarekana.
Kaweka magoti yake chini, akaona itawezekana kwa Mungu. Wakati nitashikana na Mungu, wakati nitamuuliza Mungu, nitamuita Mungu, nishikane pamoja na Mungu, haitawezekana.
Mariamu ekero akorokirwe n'omomalaika agotebiwa nochore morito
Mariamu alipokujiwa na anaambiwa utabeba mimba,
agakumisana ekiagera taraumerana n'omusacha oye akabori ng'aki gose eke nkenyarekane ase Luka eyemo 34.
alishangaa sana, akauliza itawezekana kweli? Katika hicho kitabu cha Luka,
Mariamu akabori ng'a ring'ana eri ninyarekane. Omomalaika akagenderera komotebi ng'a nkonyorere Yesu oyo orabe omobori bw'obogima bwao.
Yesu atakayekuwa msaidizi wa maisha.
Twabana ba Nyasaye ring'ana ndiro rigerereti bosi bwao riteine bosi bwao okona kwebori ng'a eri ndinyarekane
Kuna jambo unaliona mbele yako, limesimama mbele yako, najiuliza litawezekana kweli?
takurira inchu
Wacha kulia, kuja
totenene gochia ase Nyasaye torigereri Nyasaye akororera ng'abere buna aroreretana mpaka riria naramire pi naria akorangeria erieta ria Nyasaye.
simama mbele ya Mungu, tazame uso wake, atajidhihirisha mpaka saa zile Hana aliita, ndio aliita jina la Yesu.
Abange twakure barabokonyi inchu tosabamo naye egere Nyasaye aigwa amariga ao egere Nyasaye arore amariga ao inchu tosabamo naye chingaki ne chiamasabo
Hatujapata usaidizi, kuja tuombe pamoja na wewe, ndipo Mungu asikie kilio chako. Kuja tuombe pamoja.
Haja yangu ifanane nawe, ifanane nawe.
ancha oche bosio tosabamo naye ekiagera ase taiyo oraire emechando yao nering'ana riakwanekire ase enchera engiya ase taiyo oragende n'emechando yao otani ase Yesu Kristo. Ana akamurera Nyasaye.
Roho yangu, haja yangu ifanane nawe, ifanane. Maombi yangu Bwana wewe, yafike kwako, yafike kwako. Uliyowe yopondeka ni kiu yangu wewe, haja yangu Bwana, ifanane, ifanane, ifanane na.
Mariga omonene Nyasaye abamo nainwe. Baba, katika jina la Yesu, tunajua ni wewe tu, hakuna mwingine bali ni wewe. Mtumishi wako amenena wazi kwamba Ana alipokuwa na shida alikejeliwa, akadharauliwa, Shida yake anaitwa mlevi, na kuhani Eli alichosema, mimi sio mlevi, bali ninaliita jina la Yesu Kristo. Mungu alisikia maombi yake. Walio mbele zako na hata mbele ya kanisa, ee Bwana, hawana mahali pa kupeleka shida zao, kilio chao, machozi yao, hawana mahali pa kupeleka. Wameona ni vema wayalete kwako. Tunaomba Bwana, tukinyenyekea, tukikusihi, ukutane na mahitaji yao, uwapanguse machozi, uwaonekanie Bwana, uwape utukufu, uwape furaha, uwape amani, uwape tumaini kama ile ulimpea Ana. Tubariki kama kanisa, tuonekanie, tuinue. Tembea pamoja na kila mmoja, tembea pamoja na mtumishi wetu ambaye amenena neno lako. Mpe mengi Bwana ya kunena pamoja na watu wako. Mbariki na umuinue. Bariki wamama, wazee, vijana na hata wana wa Sunday school. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Barikiwe.
Ya siku ya leo na maombi. Wacha tusimame ni kwa ajili ya maombi ya mwisho. Wacha tuamini na tuombe. Baba Mtakatifu, nimekuja mbele zako mchana wa leo. Asante Bwana kwa maana wewe ni mwema. Hakika Bwana wewe ni Ebeneza, hakuna Mungu mwingine kama wewe, kama wewe Bwana. Tumepokea neno lako Bwana likaweze kututia nguvu, na hakika tunapoendelea katika safari Bwana, ili tutakapopata majaribu Bwana yawe yanatutia nguvu, ili tukaweza kuzidi na safari Bwana. Endelea kutuonekania Bwana, wabariki wamama, wabariki wazee, vijana na hata watoto Bwana. Wacha jina lako lihimidiwe Bwana. Umetuonekania Bwana tulipokuomba tangu asubuhi, ili mipango yako iwe salama salimini, ndiposa Bwana jina lako lihimidiwe na upewe sifa. Tumeona mkono wako Bwana, wacha uinuliwe Bwana. Jina lako ni kuu kuliko majina yote Bwana. Tunapoenda kutawanyika katika chakula cha mchana Bwana, utembea pamoja nasi hadi siku itakapoisha Bwana, tutalihimidi na kuliinua jina lako. Wakati Bwana tutakapoenda vikundi, na hakika tutakapokuimbia katika kwaya yetu Bwana, wacha jina lako lihimidiwe Bwana. Endelea kutembea pamoja na sisi, endelea kutulinda siku hadi nyingine Bwana. Jina lako lihimidiwe na upewe sifa, kwa maana unastahili. Ni kwa Yesu Kristo aliye Bwana na mwombezi wetu. Amen.